Akizungumza na wanahabari ofisini kwake, kamishna msaidizi wa uhamiaji mkoa wa Dodoma, Ngugu Mwanjotile, amesema wahamiaji hao haramu wamekamatwa wakijaribu kusafirishwa kwa kutumia gari aina ya Fuso lenye namba za usajili T 433 DLN pamoja na bodaboda mbili katika kituo cha ukaguzi Mtera.
Kwa orodha ya watu tofauti tofauti ni kwamba tumekamata Waethiopia 15, tumekamata Wabangladesh wawili, tumekamata Wanyarwanda 11, tumekamata Mganda mmoja na hao Watanzania watano. Hawa Watanzania watano wamekamatwa kwa sababu walikuwa wanasaidia kusafirisha wahamiaji haramu. Kuna mmoja tumemkamata akiwa anabeba kwenye pikipiki, anamtoa Dodoma anampeleka Makambako, na mwingine wa bodaboda vile vile tulikamata watu wawili kwa pamoja wakiwa na abiria hao wawili wanawapeleka Makambako kutoka Dodoma. Pia tulikamata gari aina ya Fuso ikiwa na Watanzania watatu.
Aidha, kamishna Mwanjotile ametoa onyo kwa wananchi ambao wanashiriki kuwasafirisha wahamiaji haramu.
Kwa mfano mimi Dodoma hapa ni mgeni, kwa hiyo mgogo wa Dodoma anaijua Dodoma vizuri sana. Hasa mimi siwezi kupambana naye kwa akili ya kawaida kutua nipite wapi kwenda Iringa, mwenzangu atakuwa ananizidi akili. Kwa hiyo ndio maana tunaomba ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa wananchi. Akinishinda mimi hapa, basi angalau akamatwe Iringa, wasifanikiwe katika nani yake. Shida ni kwamba wanatumia sana Watanzania ambao ni wazawa wa maeneo husika.
Kwa upande wao, madereva waliohusika kuwasafirisha wahamiaji hao wanasema.
Nilipofika ile kijiweni nilimkuta kakaa pale akiwa ananisubiri. Aliponiona akaniita, "Bwana Mudi, kuna abiria wangu natakiwa wapeleke Makambako, utanifanyia bei gani?" Mimi nikamwambia utanipa 100,000, ila sipajui.
Kitu nilichojifunza na bodaboda wenzetu wanavyopakia abiria wajaribu kuwahoji, maana sisi tulikuwa tukuhoji, tulimwamini mtu aliyotupa, kumbe alituingiza kwenye matatizo. Kwa hiyo nawasihi bodaboda wenzangu wawe makini na kuwahoji watu wanaowapakia.
Kaambia mnaenda wapi bwana? Tunaenda Iringa. Kuna wengine wanaenda Makambako. Kaambia haya, huu msaada nakusaidia vipi? Kaambia bwana, tutakupoza hela kidogo.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, Daniel Mkate, EATV saa 1.